Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kuendelea kukemea maovu na kutumia mahubiri ili kuijenga jamii yenye maadili na weledi. Amesema hayo alipokuwa kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa hilo yaliyofanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Castilia Mwanosa amehudhuria tukio hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Kwanza ni sifa kwa Mungu.
Jina la Bwana litukuzwe. Miaka 85 ya TAG.
Kisha waziri mkuu hapa anatoa wito.
Endeleeni kuliombea taifa hili liendelee kuwa na amani, mshikamano, ili kila Mtanzania aendelee kuishi katika mazingira haya ambayo sasa tunaishi. Tanzania leo ni kimbilio la waliopoteza amani kwenye maeneo yao. Endapo Tanzania itapoteza amani, hatuna mahali pa kwenda. Kwa maana hiyo, hatuna sababu kwa namna yoyote ile kulifanya taifa hili kuwa ni eneo la kukimbia. Ni matumaini yetu kwamba kutumia mihadhara hii, mahubiri ya viongozi wa dini, tutaendelea kuwaasa wananchi wetu kutumia uhuru tuliopewa sambamba na kuzingatia mipaka ili kuendelea kudumisha amani hapa nchini.
Nizamu sasa kwa mwenye dhamana ya mkoa wa Dar es Salaam.
Naomba kanisa linapoendelea kuomba, tuendelee kuwaombea vijana wengi ambao wanachukua mifano kutoka kwenye mataifa kadhaa, mataifa yaliyochafuka katika amani, na kuona kama mifano hiyo inaweza kutumika katika taifa letu. Tukiichafua Dar es Salaam, tukaichafua Tanzania, tukafuta hiki kielelezo cha kuwa taifa la amani, hatutakuwa na pahali pa kukimbilia.
Askofu mkuu wa kanisa hilo Barnabas Mtokambali akieleza namna wanavyojipanga kama kanisa ili kujenga taifa lenye uadilifu.
TAG ipo kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu, kuwafanya wasiomjua Mungu wamjue Mungu, kuwafanya walio wabaya waache ubaya na kuwa watu wema wa Mungu hapa nchini.
Naye katibu mkuu wa kanisa hilo anasema kama kanisa wamejikita kwa kizazi kilichosahaulika.
Kuna haja ya kuhitaji msaada wa Mungu katika maeneo ambayo jitihada za kibinadamu zimekoma au zimefikia mahali fulani katika kiwango fulani ambacho hakiwezi kukidhi hitaji halisi la kizazi kinachofuata.
Kanisa la Tanzania Assemblies of God limefikia kilele cha maadhimisho ya miaka 85 tangu kuingia hapa nchini, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali wameshiriki pamoja na watu kutoka mataifa 11 duniani wamehudhuria. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Castilia Mwanosa, TBC.